Simba imegeuka kuwa chuo cha makocha hapa Afrika. Ukibisha we hujui, ila mimi nina ushahidi, nitakwambia. Simba ilimleta hapa Sven Vandenbroeck. Akija hapa hana jina kubwa kwenye mpira wa Afrika. Ilikuwa ni klabu yake ya kwanza kuifundisha kwa ngazi ya klabu hapa Afrika. Leo hii ninapozungumza na wewe, anafundisha ligi kuu ya Ubelgiji. Kama hiyo haitoshi, Simba ilimleta Pablo Franco Martin akiwa hana historia kubwa na soka la Afrika. Leo hii anatamba kwenye ligi kuu ya soka ya Morocco na kikosi cha Maghreb Fez kinapiga mpira mkubwa sana. Wao na Berkane wamefungana pointi. Berkane ana pointi 7 kwenye msimamo wa ligi. Maghreb Fez anashika nafasi ya pili, ana pointi 7 pia. Nafikiri unapata picha hapo eh. Kama hiyo haitoshi, Simba ikamleta Fadlu Davids kutoka kocha msaidizi, watu wakasema huyu kocha nani huyu? Ana jina lolote, ana CV. Alipokuja Simba akafika finali katika michuano ya kombe la shirikisho. Ameshatengeneza jina kwenye mpira wa Afrika. Leo yupo Raja Casablanca. Na sasa ni zamu ya kocha mwingine ambaye anakuja kutengeneza CV Msimbazi, si mwingine bali ni Dimitri Pantev. Naye anakuja kuandika historia yake kwenye kikosi cha Simba. Ina maana Simba wanapita njia tofauti kidogo. Wakati watu wanaamini kwenye makocha wakubwa, Simba wanaleta makocha ambao wana kiu ya kufanikiwa. Pantev anakuja kusoma sasa daftari la Sven Vandenbroeck, Fadlu Davids, watangulizi wake hawa, bila kusahau Pablo Franco Martin. Yeye ataitumia Simba kupata mafanikio kwenye mpira wa Afrika. Bana, Simba ni njia kwa makocha wakati huu. Ni hivyo tu.